Tiketi ya kuingia mbinguni, tiketi ya kuurithi ufalme wa mbinguni ni utakatifu tu. Mtu mmoja alikuja akaniambia, mtumishi, sisi dini yetu inatuambia kwamba mbinguni tutaenda kwa kupima maovu na mema, kwamba kuna mzani ambao unapima maovu na mema. Kwa ikitokea mema yako mengi kuliko maovu, unaingia mbinguni. Nikamwambia pole sana, mbinguni hakiingii kilicho kichafu. Biblia inatuambia kwamba heri uwe moto au uwe baridi, lakini uvuguvugu Mungu anasema atakutapikwa na hapendezwi na mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo sisi, na neno la Mungu limeweka wazi kwamba hakutaingia kilicho kinyonge, hakitaingia kilicho dhaifu mbinguni, hakuna uovu wowote mbinguni. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo utaingia na maovu mbinguni eti kwa sababu ulitenda matendo mengi mema, kwa sababu eti matendo mema uliyatenda mengi afu maovu yapo uingie mbinguni. Mungu hana michanganyo hivyo jamani. Neno la Mungu linasema Mungu ni mtakatifu na watakaomwona ni watakatifu. Sasa tunakuwaje watakatifu? Na unajiuliza nawezaje kuwa mtakatifu? Ipo damu ya Yesu Kristo ambayo ukienda kwa imani, ndio maana Biblia inatuambia tuna ujasiri wa kukikaribia kiti cha rehema kupitia damu ya Yesu. Unapoenda mbele za Mungu na kujitakasa kupitia damu ya Yesu Kristo, maanake unafanywa kuwa mtakatifu. Dhambi zako zinafutwa, sio kufunikwa. Damu ya Yesu Kristo haifuniki dhambi. Damu ya Yesu Kristo inafuta na inaondoa, kwa sababu damu ya Yesu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania, imefanyika bora kuliko damu ya mafahali, damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi na kondoo. Damu ya Yesu Kristo inaondoa kabisa, inafuta na hazikumbukwi. Kwa hiyo unapoenda kwa imani na kwa roho na kwa kunyenyekea mbele za Mungu na kukiri kwamba nimefanya hili kosa, unapotubu dhambi zako zote zinafutwa, zinaondolewa na Mungu anasema hatozikumbuka tena. Kwa hiyo ndio maana Yesu akasema mwenye kujitakasa na azidi kujitakasa, na mwenye kudhulumu azidi kudhulumu. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo unaweza kusema mbinguni kuna mzani unaopima mema na mabaya. Hicho kitu ni upotoshaji. Yaani kwamba mbinguni eti kuna mzani ambao unamsaidia Mungu kupima mema na mabaya. Yaani kwamba Mungu yeye hajitoshelezi mpaka mzani ndio umsaidie kupima mema na mabaya. Yaani kwamba wewe una mema kiasi gani na dhambi kiasi gani, yaani eti Mungu atumie mzani. Jamani, hakuna Mungu wa design hiyo, hakuna Mungu wa hivyo. Yaani Mungu asaidiwe na mzani kutambua wingi wa mema na mabaya ya mtu. Huyo sio Mungu wetu. Mungu wetu hayuko hivyo. Mungu wetu yeye anachukia kuona uovu. Ndio maana akasema ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu, hata mtakapopiga vinanda vyenu. Na Mungu asema nituleni kelele za vinanda vyenu. Maana yake inaonyesha mtu muovu anapovishika. Ndio maana Mungu anasema kwamba iweni safi ninyi mnaovichukua vyombo vya Bwana. Kwa hiyo Mungu hahitaji mzani umsaidie kupima dhambi na mema ya watu. Hapana, hicho kitu sio kweli. Tutafute utakatifu kwa gharama yoyote, tutende matendo mema kwa gharama yoyote, tujiepushe na uovu. Hakika tutaurithi ufalme wa mbinguni.